Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Mawakili wa chama cha Azimio wameweza kujipata matatani leo hii huku Jaji Mkuu Martha Koome akitoa onyo kali baada ya mawakili hao kuwasilisha viapo feki mahakamani. Raila Odinga na timu yake ya Azimio waliwasilisha orodha ya mawakili 41 ambao walipaswa kutetea ombi lake katika mahakama ya juu dhidi ya ushindi wake William Ruto katika uchaguzi mkuu wa Agosti. Licha ya viapo vyao vya kina kutoka kwa mawakili kadhaa, Jaji Mkuu Martha Koome jana alipounga mkono ushindi wake William Ruto, alitaja wengi wao kuwa gushi na kisha akawaonya kuhusu hatari ya kuhusishwa nao katika kutoa ushahidi wa uongo mahakamani dhidi ya mtu yeyote. Ushahidi wa Julie Soweto ambao ulionekana kuwa mzito katika ombi la Raila uliitwa hot air. Mawakili wengine waliowasilisha hati za kiapo bandia na hivyo kuonywa ni pamoja na Celestine Opio na Arnold Ochieng Oginga ambao aligundua kuwa bandia. Kulingana na taarifa zilizopakiwa na gazeti la People Daily, headlines zake zilisema hivi: Koome warns lawyers against presenting fake affidavits in court. Kuwasilisha ushahidi wa uongo kunaweza kurudisha nyuma, kwani sheria iko wazi kabisa kwamba vitendo hivyo vinaweza kumlazimisha mtu kutozwa faini kubwa au hata kufungwa jela katika mashauri yoyote ya kimahakama. Kama alivyonukuliwa na gazeti hilo la People Daily, Martha Koome alisema maneno haya: We must remind counsel who appear before this court or indeed before any other court or tribunal of the provisions of sections 113 and 114 of Penal Code that swearing to falsehoods is a criminal offense, and two, that it is an offense to present misleading or fabricated evidence in any judicial proceedings. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Ningependa sana uweze kutujuza mawazo na maoni yako kuhusu taarifa hizi kupitia upande wa comments, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.